Chapter 14, verse 1,
Wakorinto wa kwanza 14:1,
2 and 3.
2 na 3, kwamba ukiomba,
When you pray, especially when you are praying in tongues,
hasa pale unapoomba kwa lugha,
you edify yourself.
unajijenga mwenyewe.
To be edified is to be strengthened,
Kujengwa ni kutiwa nguvu,
is to grow
ni kukua
into another level
katika kiwango kingine
where you shall be more stronger,
ambako utakuwa na nguvu zaidi,
you shall be more wiser
utakuwa na hekima zaidi.
when you pray like that.
Ni pale unavyoomba namna hiyo.
Men ought to pray
Watu wanapaswa kuomba siku zote, sio wanapoumwa,
always. Not when they are sick, not when they have marital problems, not when they have problems at work, not when they have problems in their ministry.
sio wanapokuwa na shida za ndoa, au wanapokuwa na shida kazini, au wanapokuwa na shida kwenye huduma.
Men ought to pray always,
Watu wanapaswa kuomba siku zote,
not when they are broke.
sio tu unapokuwa huna pesa,
Men ought to pray always.
bali watu wanapaswa kuomba siku zote.
Why?
Kwa nini?
Because prayer is like breathing.
Kwa sababu maombi ni kama kupumua.
As long as a person is alive,
Maadamu mtu yuko hai,
as long as an animal is alive,
maadamu mnyama yuko hai, huwa na yeye anapumua.
it breathes. And that is another indicator that organism is alive because it is breathing.
Na hiyo ni ishara nyingine kwamba kiumbe kipo hai, kwa sababu kinapumua.
Even when a person is critically ill,
Hata kama mtu ameugua sana,
they always go
huwaga wanaenda
and check.
na kumpima, na watasema
They will tell he or she is still breathing.
kwamba huyu mtu bado anapumua, kwa hiyo yuko hai, kwa hiyo yuko hai.
So he is alive. So she is alive. So when you pray, God understands you are still spiritual alive.
Unapoomba, Mungu anaelewa kama kiroho bado uko hai.
If you are not praying, it is an indication that maybe you are dead or you are sick to the point of death.
Kama hauombi, ni ishara kwamba labda umekufa au labda unaumwa kiwango kama unakaribia kufa.
Prayer is like the heart beating.
Maombi ni kama moyo unavyokuwa unapiga.
When the heart is pounding,
Moyo unavyokuwa unapiga
is making blood to circulate
unaifanya damu iweze kuzunguka katika mfumo wako wote, kuhakikisha kwamba
throughout your system and make sure air
pumzi na chakula
and food goes to every part of your body.
vinaenda katika sehemu zote za mwili wako, na kuhakikisha pia kwamba kila kitu
And to make sure everything what is not needed by your body
ambacho mwili wako haukihitaji kinachukuliwa pia, kinachukuliwa alafu kinatolewa.
is taken, is taken and excreted. It's when the blood is circulating.
Ni ambapo damu inakuwa inazunguka.
And the blood will circulate because the heart is pumping.
Damu itafanya hivi maana moyo bado unapiga, kwamba moyo bado unafanya kazi.
Because the heart is working. The moment the heart stops,
Moyo utakaposimama watasema huyu amekufa.
they say you are dead. Even when you are so ill
Hata kama unaumwa sana
or you have survived an accident,
au umepata ajali kubwa, wanakuja pale kuangalia, je, huu moyo bado unapiga?
they come and see the heart is pumping. They say he is alive.
Wanasema huyu bado yuko hai, tumsaidie embu,
Let help him or her because his heart is still pumping.
maana moyo wake bado uko hai.
Prayer is like the pumping of your heart.
Maombi ni kama moyo wako unavyopiga namna hiyo.
Your anatomical heart, when it functions, it makes the whole of your body to be nourished and also to be supplied with oxygen and also to be able the excretion, excreta of your body in the form of carbon dioxide and other unwanted materials to be excreted out through the kidney and the lungs.
Moyo wako huwa nyama, unapofanya kazi unafanya mwili wako wote uweze kuhuishwa, na pia uweze kupatiwa oksijeni, na pia mwili wako uweze kuweza hata kutoa wa mwili, kutoa katika hali kama carbon dioxide pamoja na vingine ambavyo havistahili katika mwili kuweza kutolewa katika mwili kupitia figo na pia mapafu.
All that is done by your blood when the blood is working.
Yote haya yanafanyika na damu yako. Ni pale ambako damu inafanya kazi.
If you are not praying, the unwanted things in your spiritual system remains.
Kama hauombi, yasiyotakiwa katika roho yako yataendelea kubaki.
So you'll be ill spiritually.
Kwa hiyo utakuwa mgonjwa rohoni, lakini pia
But also, your system is not supplied with the word you hear.
hata ule mfumo wako utakuwa haufanyi kazi na ile neno unalosikia,
You are not receiving the word.
haupokei neno.
And because you're not receiving the word, you will never be strong spiritually.
Na kwa sababu haupokei neno, huwezi kuwa na nguvu rohoni, na hapo unaweza pia kufa.
And eventually, you will die. You will never be alive in the spirit.
Huwezi kuwa hai rohoni, huwezi kuwa unafanya kazi na kuwa wa thamani katika ufalme.
You will never be of function and of value in the kingdom. So men ought to pray always.
Kwa hiyo watu wanapaswa kuomba siku zote.
Men ought to pray always.
Watu wanapaswa kuomba siku zote, maana kama hawataomba wanazimia,
For if they don't pray, they faint. If they don't pray, they die.
wasipoomba wanakufa,
They lack energy.
wanapungukiwa nguvu, wanapungukiwa uwezo.
They lack power. And the enemy, in the form of demons, the enemy will attack them easily and destroy them easily.
Na adui katika hali ya mapepo, adui wanawavamia kwa urahisi na kuwaharibu kwa urahisi.
So you need to pray always.
Kwa hiyo ni lazima uombe siku zote.
Pray on Friday?
Omba Ijumaa?
No.
Hapana, siku zote.
Always. Pray in the night?
Niombe tu usiku?
No.
Hapana, siku zote.
Pray always. Always means 24 hours.
Masaa 24 ndiyo siku zote,
Always means not Friday alone.
sio Ijumaa peke yake au Jumapili peke yake.
No Sunday alone. It is 24/7.
Ni masaa 24,
It's 24/7, 365
masaa 24 siku 7 siku 365
of the year.
ya mwaka.
Every day of the month,
Kila siku ya mwezi ni lazima uombe.
you pray. Every week of the month,
Kila wiki ya mwezi ni lazima uombe.
you pray. Every hour of the day, you pray.
Kila saa ya siku lazima uombe.
Every second of the hour,
Kila sekunde ya saa lazima uombe.
you pray. Men ought to pray always.
Watu wanapaswa kuomba siku zote.
There are already some questions in some minds I can hear.
Tayari kuna maswali baadhi ya watu, nasikia maswali yenu.
How can that be possible?
Hiyo inawezekanaje mchungaji?
Because I know it's only when I kneel down
Maana najua ni pale tunapopiga magoti yangu na kuomba, hapo ndo najua kama mimi naomba.
and pray, that's when I know I'm praying. No, men ought to pray always.
Hapana, watu wanapaswa kuomba siku zote.
Is that the person is aware that he needs the spiritual power that is supplied by God.
Ni kwamba mtu huyu anakuwa anajua kwamba anahitaji uwezo kwenye nguvu, uwezo unaotolewa na Mungu.
He needs spiritual wisdom that is supplied by God.
Anahitaji hekima ya kimungu ambaye Mungu ndiye anaitoa.
He needs enlightenment that comes from God.
Anahitaji kuona unaotoka kwa Mungu.
Therefore, always, he is saying, and God hears, even through your thought system, I need you, God.
Kwa hiyo wakati wote anamwambia Mungu, na Mungu naye anasikia, hata kupitia mawazo. Ninakuhitaji
I can,
bila uwezi.
or for this, thank you, Lord.
Kwa hili Bwana asante, kwa lile panahitaji yako.
For that, I need your enablement. It is so difficult for me.
Hii hapa ni ngumu kwangu, hii hapa ni changamoto, hii hapa inanifanya kuogopa.
That is a challenge. That makes me fearful. Enable me, Lord.
Baba niwezeshe, huyo ni adui yangu, Baba mshughulikie.
That is my enemy. Deal with him. And the Lord will say, he is there because I want you to be stronger.
Mungu atasema yuko hapo, maana nataka uwe na nguvu.
Be strong.
Kuwa na nguvu zaidi.
Overcome.
Hebu shinda hilo, hebu kuwa katika hiyo shida.
Overgrow the problem. So you are constantly
Kwa hiyo wakati wote unakuwa
in relationship with God.
katika hali ya mahusiano na Mungu.
So what is prayer?
Maombi ni nini?
Prayer is relationship,
Maombi ni mahusiano, ni mahusiano ya ndani kati yako wewe na Mungu.
is intimacy between you and God. There must be a communication.
Lazima kuwe na mawasiliano, lazima kuwe na mawasiliano kati ya roho yako na ile roho ya Mungu.
There must be a communication between your spirit and the Spirit of God. And do you know what happens?
Unajua nini kinatokea?
If that communication is there, you will be alive.
Haya mahusiano yakiwa hapo, utakuwa hai,
You will be invigorated.
utakuwa na nguvu, utatiwa nguvu na Mungu.
You will be empowered by God. And your life will not be by the power of bread, rice, and chips you eat.
Maisha yako hayatakuwa na nguvu ya mkate wala mchwali wala chipsi.
It It will be by the power of the Holy Spirit.
Itakuwa bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
It will be by the power that made Jesus to come back to life.
Maana nguvu ilimfanya Yesu akafufuka.
For we live not by bread.
Maana tunaishi si kwa mkate, tunaishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
We live by the word that comes from the mouth of the Lord. That means we live by the power of God.
Inamaanisha tunaishi kwa ile nguvu ya Mungu, tunaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
We live by the power of the Holy Spirit. Semeni basi amina jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unaelewa punga mkono. Amen.
Amen.
So when you pray, you make yourself
Kwa hiyo ambapo unajifanya mwenyewe
available before God.
kupatikana mbele za Mungu.
And do you know if you're a prayerful woman or a prayerful man,
Unajua kama wewe ni mwanamke au mwanaume wa maombi,
you are available before Him. The hands of God.
utakuwa chombo mkononi mwa Mungu na Mungu atakutumia.
And God will use you. Yes.
Ndio,
God will use you.
Mungu atakutumia.
A praying man, a praying woman, hears God.
Mwanamke au mwanaume anayeomba anaye Mungu, anamsikia Mungu,
Hears God. And because he hears God,
na kwa sababu anamsikia Mungu anakuwa na nguvu, au anakuwa na nguvu, kwa sababu
he is powerful. Or she is powerful. Because anyone walking by the directives of God
yeyote atembeaye na maelekezo ya Mungu, huyo mtu ana nguvu sana.
is powerful. You can see that in Joel chapter 2 verse 11.
Utaona hiyo kwenye Yoeli 2:11.
Yes.
Ndiyo, yeyote aliyeagizwa ana nguvu.
Anyone commissioned is powerful. It's like the DC
Ni kama DC
has a commission of the president.
anayoagizwa kutoka kwa rais,
Is powerful.
yeye ana nguvu,
He or she can command
yeye anaweza kutoa amri
even the forces or police or the army on behalf of the president.
hata kwa jeshi, hata kwa jeshi, mapolisi, hata jeshi pia, kwa ile niaba ya rais,
He or she is commissioned.
yeye amepewa agizo.
So she or he has power and authority
Kwa hiyo yeye anayo nguvu na mamlaka
because he's commissioned.
kwa sababu amepewa agizo.
And any praying man or woman is a man of power and authority.
Mwanamke mwanaume anayeomba ni mtu wa nguvu na mamlaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you pray,
Lakini pia unapoomba,
that is the only way to fulfill the plan and the desire of God when he was creating man.
hiyo ndiyo njia pekee ya kutimiza mpango na matamanio ya Mungu aliyokuwa anamuumba mwanadamu.
Because in the beginning the Bible says, let us make a man in our own image, in our own likeness, that he may have dominion.
Maana mwanzo Biblia inasema na tumfanye mwanadamu katika sura yetu na mfano wetu, ili kwamba aweze kutawala.
You were created to have dominion.
Wewe umeumbwa uweze kumiliki, inamaanisha kumiliki na kutawala juu ya nchi
And that means to reign and rule over earth with his delegated authority and power.
pamoja na mamlaka yake aliyokupatia.
It means to be an administrator, to be a manager of his affairs on this planet Earth.
Unakuwa mwangalizi, unaweza kuwa manager kwa ajili ya mambo yake katika hii dunia.
So when you're not praying, you are not administrating.
Unapokuwa hauombi, unakuwa haufanyi kazi ya Mungu.
When you're not praying, the angels are there idle.
Unapokuwa hauombi, malaika wako pale hawana kazi, hawafanyi lolote kama wewe hauombi.
They don't do anything if you're not praying. When you pray, angels get a command.
Ni pale unapoomba malaika wanapata amri, malaika wanapata nguvu kutenda kazi kwa ajili ya ufalme.
Angels get power to operate on behalf of the kingdom. So when you're not praying,
Ukiwa hauombi,
you are just a burden to the king.
unakuwa tena ni mzigo kwenye ufalme, unakuwa ni aibu kwenye ufalme.
You are a disgrace to a king. So with that, now let's go.
Na hiyo sasa
Let's go now to our today's meat.
twende sasa pamoja kwenye ujumbe wetu, kwenye nyama ile ya leo.
Today, I'm giving you meat.
Leo nakupatia nyama kabisa.
Open your heart.
Fungua huo moyo wako.
God wants to give you something.
Mungu anataka akupatie kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mama yoyote akiwa na katoto
Any mama with a child,
hapendi kaendelee kuwa katoto.
they don't want them to remain to be child.
Eti kila siku umeshakuwa kama mimi hivi.
You're like me now.
Nakaa na mama yangu pale.
I stay with my mom back there.
Nenda mama, nataka kunyonya.
I want to breastfeed.
Mama will not understand.
Mama hawezi nielewa.
There are times mama wants me to be dependent.
Kuna wakati mama ananitaka mimi nijitegemee mwenyewe.
Nina miaka 20.
I have 20 years.
Mama, nina njaa.
Mama, I'm hungry.
Badala ya mimi kumletea,
Instead of me bringing her food,
inaonyesha kuna matatizo.
hapo there's a problem somewhere.
Jiulize, kama una miaka 20 na kuendelea bado unamtegemea mama, kuna kitu hapo hakiko sawa.
If you're 20 years plus, you're still depending on your mother, something is not right somewhere.
Usimtegemee mama yako wala baba yako.
Don't depend your mother or your father
Hiyo ni kuonyesha umekuwa mkubwa, umekuwa
to show that you're already matured. You have grown up.
na ufalme unategemea watu wa hivyo.
The kingdom depends on such people.
Sasa katika ufalme wa Mungu wako wanaolialia tu, naumwa.
In the kingdom of God, there are those who just whip around. I'm sick.
Mungu anashangaa.
God is really amazed.
Wewe ni wakulia kwamba unaumwa, wewe ni wakwenda kuwekea wengine mikono wapone.
For you to go that you're sick, serious. You are going to go and lay hands to others to receive their healings.
Ninakandamizwa na mapepo,
I'm oppressed by demons.
kwa hiyo nakimbia kwenda Dar es Salaam kwenye kongamano.
You are rushing to the there for a conference. You rush in once for a conference.
Kongamano. Unakimbilia kwenda sijui wapi kwenye kongamano.
You go everywhere for conferences.
Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa makongamano.
You are a conferencer.
Ili umwone Mungu ni mpaka uende kwenye kongamano.
Just to see God. Something to go to a conference.
Angalau
At least.
nikiwa nyumbani kwangu mwenyewe, mapepo, majoka yatanila, yatanimeza.
At home alone. Demons, the serpent, they are gonna consume me.
Afadhali hapa kuna uwepo wa Mungu.
Here there's a presence of God.
Afadhali nimepewa mkate wa kwenda kula huko nyumbani, huu nimeambiwa nikiula tu mapepo hayatakuja.
At least I'm given a bread to go and eat. When I eat this bread, these demons won't come for me.
Afadhali nimepewa shuka la kujifunika, lina upako, sitakandamizwa na majini tena.
I'm given a bed to cover myself. It has the anointing. I won't be oppressed by demons anymore.
Afadhali nimepewa jiwe, nimeambiwa saa 6 usiku niamke nilitupe, alafu Goliati wangu ataanguka.
I'm given a stone. In the midnight to wake up and to throw the stone. My God, that is gonna fall.
Oh, afadhali. Afadhali nimeambiwa haya maji nimenunua katoni 5 yana upako, haya ndio nitaenda kuoga leo.
At least I'm told I bought this water that I've got. They have the anointing. I'm going to shower them.
Sasa nimeoga yameisha, sijui itakuwaje leo, yale maji yameisha.
And it's over. What will happen? Oh my God. That water is over.
Oh, nimepewa mafuta, nitakuwa napaka kule ofisini kwangu.
Oh. I'm given this anointing. I just anointing my office.
Sasa leo yameisha, sijui itakuwaje leo, watanimaliza.
Today it is over. What will happen today? They're going to consume me today.
Yaani Mungu anakuangalia anashangaa,
God is looking at you. He is really amazed.
wewe bado katoto.
You're still a baby.
Hayo yote niliyoyataja hayana dhambi yoyote ndani yake, lakini hiyo ni ishara ya utoto.
There is no sin in what I've said. It's a sign of being a child.
Na nataka niwaambie waziwazi, huwa nikizungumza watu wanakasirika, lakini nazungumza waziwazi tena, according to the Bible, ukipenda vitu hivyo,
I want to tell you honestly. People tend to be annoyed here. I'm speaking honestly again. Kulingana na Biblia. If you love this thing,
narrow thing, upande huu ni bahari inaitwa uchawi, na upande huu ni bahari inaitwa ushirikina.
unatembea katika kitu. This side is the sea, it's called witchcraft. This side, it's a sea again. It's called witchcraft.
Yaani wewe penda tu hayo mambo.
Love those things.
Hukuwa mchawi wakati wa utoto, unataka kuwa mchawi wakati wa ukubwa.
You're not you want to be a when you're now matured.
Hayo mambo tofauti yake na uchawi ni mdogo mno,
This thing, very small difference.
kwa sababu yanaweza kutumika na Mungu ndiyo, lakini yametumika sana kwenye uganga na uchawi.
They can be used by God, yes. So much used in sorceries.
Wewe ni wakati wa kuomba, na ukiomba wala usitegemee hiki wala kile.
Same for you to pray. Don't depend this or that.
Neno la Mungu na mkinywa chako, yale uyasemayo kutoka kinywani, hayo yatafanya kazi.
The word of God and your mouth, what you say from your mouth, they cannot do anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi ni Mungu niaumbaye, niaumbaye matunda ya midomo.
And the Lord who creates, create the fruits of the mouth, sons of God, they'll declare by my mouth
Watu wa Mungu watatamka kwa kinywa chao mambo wanayotaka, halafu malaika wa Bwana watafanya kazi, watafanya kazi.
they want to be. And the angels of God, they are going to work. They are going to work.
Nazungumza juu ya mambo ambayo mimi mwenyewe ningeyafanya angenisaidia.
Speaking about things that they could have helped me if I do them.
Kwa sababu leo tu nikiwaambia udongo uliobarikiwa watu watakuwa wanakuja kununua 5,000 tano.
Today if I say I have blessed sand, people will come and buy 5,000.
Unafikiri nitakuwa na shilingi ngapi?
How much money will I have?
Lakini I want you to know, to be able to stand on your ground of faith and walk by yourself.
Nataka ujue uweze simama mwenyewe katika imani na utembee mwenyewe.
Tunaweza tukayafanya hayo mambo kwa hao wengine ambao bado hawaujui ufalme, lakini wewe unayeujua ufalme, achana na vitu hivyo.
We can do those things to others not knowing about the kingdom. But for you that you know the kingdom, leave those things away.
Wewe simama kwenye neno.
Just stand in the word.
Nasema tena, simama kwenye neno.
Stand in the word.
Simama kwenye neno.
Stand in the word.
Mtu wa neno ni mtu anayeishi kwa imani, na mahali pa imani ni mahali pa maombi.
When you take the word, they're living by faith. Where there is faith, it's where in prayer.
Mwanamke wa imani ni mwanamke wa maombi.
A woman of prayer is a woman of prayer.
Mwanamume maombi, mwanamume wa imani ni mwanaume wa maombi.
A man of prayer, a man of faith is a man of prayer.
Kama utaweka tumaini kwenye mafuta niliyokuombea, wewe utakuwa na sababu ya kuomba.
If you put your hope in the anointing for, you'll be able not to pray.
Hautakuwa na sababu ya kuomba.
You are not to pray.
Wewe utakuwa na sababu ya kumtafuta Mungu.
You want to seek God.
Hapana, maana una imani kwa mimi nabii wako niliyekuombea.
No. You have faith in me, your prophet, that I prayed for you.
Hautaomba, lakini nataka nikwambie Mungu wako ana wivu.
You won't pray. Your God is jealous.
Hakuna mwanamume atakayependa mpenzi wake au anawezeshwa na mambo mengine, hata tu kuongelea wanaume wengine, hata wanaokusaidia kazini.
There is no man is going to love their lovers to be enabled by other things. Even just talk about other men that are helping you at work.
Kila siku unazungumza na kuambia utazungumza fulani na mmeo.
Every day you talk about them. You're going to bring trouble to your marriage.
Sasa kama unaelewa hivyo, namna yoyote inayokuondoa kwenye tumaini lako na ukaribu wako na mapenzi yako na Mungu wako, hayo mambo yanamwekea Mungu wivu.
If you understand this, in any means that takes you away from your hope and your closeness and the willings with your God, they're putting God to be jealous.
Mungu anataka uombe wewe mwenyewe.
Once you pray,
Kama utafanya maombi yangu yawe sanamu yako, wewe huombi.
when you make your prayer, your idol, you don't pray.
Mchungaji ameniombea, bado hiyo itampa Mungu wivu.
My pastor has prayed for me. It will be God jealousy.
Wewe mwenyewe anakutaka uombe.
He wants you to pray.
Mungu anakutaka uombe.
He wants you to pray.
Uombe mwenyewe.
To pray yourself.
Uombe mwenyewe.
Pray yourself.
Maombi yangu hayatoshi.
Your prayer's not enough.
Mungu anataka uombe mwenyewe.
He wants you to pray.
Mungu anataka umwambie Mungu, niko tayari unitumie.
He wants God to tell him, I am ready to be used.
Mungu anapenda wewe mwenyewe useme, nilikutenda dhambi nisamehe.
He wants you to say, I sinned, forgive me.
Mungu anataka umwambie, siwezi namna ya kuwalea hawa watoto, wananizidi akili.
He wants you to tell him, I can't to bring the children. They are overcoming me.
Mungu niwezeshe.
Father, enable me.
Mungu anapenda asikie sauti yako.
He wants to hear your voice.
Hapo ndipo anaelewa anapendwa na kuthaminiwa.
That's when he understands. He is loved and being valued.
Kuna mwanamume yeyote atapenda mwanamke asiyemtegemea kwa sababu ana mshahara?
Any man is going to love here. A woman does not depend on him because he has a salary.
Hata amwambie mume wangu nakuhitaji, wewe utaachika.
My husband, I need you. You're going to be divorced.
Lakini mwanamke mwenye akili, hata kama ana mabilioni kwenye account, anarudi na kumwambia mume wangu, bila wewe mimi siwezi kuishi vizuri.
But a mindful woman, you have billion in your account. She'll go and tell your husband, without you, I can't live.
Namshukuru Mungu wewe ni mume wangu.
I thank God you're my husband.
Hata kama hampi pesa, yeye ataelewa, mwanamume ataelewa ya kwamba anaheshimiwa.
You didn't even give me money. But she understands. A man will understand that he's been honored.
Sasa ndivyo alivyo Mungu, maana Mungu ametuumba kwa mfano wake.
That's how God is. In his own image.
Wivu tulionao ni mfano wa Mungu, ingawaje kuna kipengele cha dhambi,
That just how it's all the jealous of God. It has sin.
lakini wivu ni Mungu mwenyewe pia.
But jealousy is God himself.
Hakuna mtu anayempenda mke
There is no person loving a wife and to be happy there.
akafurahia tu, hata kama huyo anayemsifia huwa anakusaidia.
The one you're just praising also help you.
Mume atasikia mara ya kwanza, mume atasikia mara ya pili, mara ya tatu, kakae huko huko.
The first time he'll listen. The second time he'll listen. The third time, go and stay with him now.
Sasa na wewe
And you,
badala ya kuomba unasema kwa kweli namshukuru Mungu sana, toka nimepewa yale maji,
instead of praying, I thank God so much from giving that water.
mambo yamekuwa mazuri.
My things are moving well.
Lakini Mungu anaona Jumatatu hujaomba, Jumanne haujaomba.
God is thinking of money, didn't pray. You don't pray on Tuesday.
Sio kwamba yale maji yana dhambi yote, sio kwamba yale maji hayana Mungu, maana yameombewa na mtumishi wake, ni mtumishi wake kabisa.
No, the water has any sin. They have no God in the water. They are prayed by the man of God. He is a truly servant of God.
Lakini wewe unaweka tumaini kwenye hayo.
You're putting your hope in that.
Mungu anaona wivu.
God is jealous.
Kama hamwelewi, his name is Jehovah Elkanah.
If you don't understand, jina lake anaitwa Yehova Elkana.
Others pronounce Jehovah Elkanah.
Wengine wanasema Jehova Elkana.
Others pronounce Jehovah Elkanah.
Wengine Jehova Elkana.
The jealous God.
Mungu mwenye wivu.
Ni Mungu mwenye wivu.
A jealousy God.
Hangependa chochote kiwe katikati yako na Mungu.
He won't want anything to come between you and him.
Na kwenye maombi haya tutakayoendelea nayo, utaona kuna vitu unapaswa uviache madhabahuni.
And prayer will go on now. You see there are things you're supposed to leave them in the altar.
Uviache madhabahuni.
Leave them on the altar.
Uviache madhabahuni.
Leave them on the altar.
Halafu utaona Mungu atakavyoanza kushughulika na maisha yako.
You see how God will begin to deal with your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Wengine hapa ni kama maua ya saa sita.
Others the flowers of the noon.
Wangapi wanayejua maua ya saa sita?
The flowers of the noon, how much know them?
Wakati wote yamesinyaa.
At time they are just closing like this.
Ili kishafika saa sita yanachanua.
But when noon comes, they just open like this.
Ni kama sio yenyewe vile.
It's like not the one like that.
Yanacheka.
They're just smiling.
Yanafurahi.
They are rejoicing.
Yanatoa harufu yake nzuri.
They're giving a very good smell.
Lakini acha muda upite.
Let time pass.
Yamesinyaa.
They are going to shrink again.
Hata harufu yake huisikii.
You can't even smell it again.
Hata uzuri wake huuoni.
You can't even see its beauty.
Sasa watu wako wa namna hiyo.
There are people like that.
Your joy is periodic.
Furaha yako ni ya nyakati.
Your success is periodic.
Mafanikio yako ni ya nyakati.
Everything is periodic.
Kila kitu ni cha wakati fulani tu.
Oh, anyone can even foretell what will happen in your life.
Mtu anaweza kusema kitakachotokea katika maisha yako.
No, you are a mystery.
Wewe ni fumbo.
No one must foretell what will happen.
Hakuna anayepaswa kujua nini kitatokea kwako masaa mawili yajayo.
2 hours to come. Only God knows you.
Ila ni Mungu tu peke yake.
So don't be like that.
Usiwe namna hiyo.
Ili usiwe kama ua la saa sita.
For you not to be like a noon flower.
You need to be a prayerful man and a prayerful wife.
Lazima uwe mwanamke mwanaume wa maombi.
Say amen. Leo sizungumzi mazuri sana, ndio maana hata wapendwa hawaji kunipa kahela jamani.
Today I'm not speaking very good words. Eh? People are not coming to, they're not coming to take my hand.
Yaani kwa kweli ninapitia mambo mengi.
I am going through many things.
Kwa kweli wanaoniombea waniombee tu.
Just keep on praying for me.
Leo sipei hata 1,000 jamani.
Today it is very, very tough.
Kwa sababu naongea wasioyapenda watu.
I'm speaking what they don't want to hear.
Don't usijali. Hiyo ilikuwa ni appetizer, ni pilipili kwenye ubwabwa, lazima kuna kuwa na kaupilipili.
It is just an appetizer in your rice.
Unapata raha ya kula.
Then you get joy like that.
Hallelujah.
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 Don't forget what I've said.
Usisahau nilichokisema.
My message this morning, my teaching this morning is the essence of prayer.
Ujumbe wangu asubuhi ya leo, mafundisho yangu asubuhi ya leo ni umuhimu wa maombi.
The essence of prayer.
Umuhimu wa maombi.
Essence of prayer.
Umuhimu wa maombi.
Now open your Bible.
Fungua tena Biblia yako.
Quickly, I'll go because of time.
Kwa ajili ya muda nitaenda kwa haraka.
Luke chapter 11.
Luka 18.
Luke chapter 11.
Luka 18. 11. Sorry.
Chapter 11.
Luka 11.
Because of reminder,
Kwa ajili ya kukukumbusha.
let's read from verse 2.
Hebu tuanzie ule mstari wetu wa pili.
And he said unto them, when ye pray, say, Our Father which art in heaven,
Akawaambia, msalipo, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa mbinguni, hapa duniani.
hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, as in heaven, so in earth. Wengine wanadhani Jesus said, tunatakiwa kuwa tuna recite.
Others they think Yesu alisema we're supposed to recite, kuirudia kama ilivyosemwa.
Tuseme hii sala ya Bwana inaitwa.
To recite this Lord's prayer.
Na amesema at least pray 1 hour.
Angalau muombe kwa lisali moja.
Sasa if you recite,
Ukiisema tu hii sala,
this is not more than 30 seconds
ukiisema haichukui hata sekunde 30, unakuwa ushamaliza kuisema hii sala.
and you are done. Ili ifike saa moja, you have to repeat 100,000.
Ili iwe lisala lazima uombe hii sala mara 1000.
Hakumaanisha hivyo.
He did not mean that.
So come as we shall be learning, you will understand.
Tutakapoendelea kujifunza utaelewa.
Give us day by day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us.
Tupatie siku kwa siku mkate wetu, na utusamehe dhambi zetu kama tunawasamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. And he said to them, which of you shall have a friend?
Naye akawaambia, nani kati yenu atakuwa na rafiki?
Sema a friend. A friend sometimes means someone in whom you have common things.
Rafiki wakati mwingine ni mtu ambaye mna mambo ya kufanana.
And according to this scripture, is anyone who has common things with you.
Na kulingana na andiko hili, ni mtu yeyote ambaye mambo yake na yako yanashabihiana.
Someone you are related in one way or another.
Ni mtu ambaye unahusiana naye kwa namna moja au nyingine.
Maybe a person at work, maybe your colleague at college, maybe someone you pray together at church, you worship together at church, maybe someone who is your neighbor.
Inaweza kuwa ni mtu kule kazini, au ni mwenzako kule chuoni, au ni mtu unaomba naye kanisani, unakuja naye kanisani, au labda ni mtu ambaye ni jirani yako.
This is not seriously
Hii hapa sio serious sana.
taken to the meaning of the true word we know, friend,
Hii haichukuliwi kama maana ya neno halisi tunajua rafiki.
according to the teaching of today.
Kulingana na mafundisho ya leo, sikiliza.
Listen. Listen to me.
Sikiliza kwa umakini.
The Bible says, and shall go unto him at midnight.
Biblia inasema akamwendea usiku wa manane.
Say midnight.
Sema usiku wa manane.
This time when we are waiting for the coming of the Lord Jesus Christ
Tunavyomngojea kurudi kwa Bwana Yesu, unaitwa ni usiku.
is called the night. Is called the night.
Unaitwa usiku.
And when Jesus will be coming, it's called the dawn
Na Yesu atakapokuwa anakuja, inaitwa mapambazuko na siku.
and the day. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even the Israelites,
Hata wana wa Israel
before they passed and crossed the Red Sea,
kabla ya kutoka na kuvuka ile bahari, ilikuwa ni usiku.
it was in the night. And beyond the sea,
Na katika bahari tayari palikuwa ni asubuhi.
it was already morning. And the Lord made it sure the Egyptians didn't catch up with the Israelites
Na Mungu alihakikisha wa Misri hawakuwashika wana wa Israel usiku mzima.
the whole night. And when it was about to dawn,
Na ilikuwa inakaribia kupambazuka,
the Lord
Bwana mwenyewe
looked upon the army of the Egyptians
akaliangalia lile jeshi la Wamisri
and frustrated them.
na akaliangamiza,
Frustrated
akalivuruga.
and frustrated them.
Akalivuruga jeshi la Wamisri, akawafadhaisha.
Akawafadhaisha. Kabla haijafika alfajiri.
Before dawn came,
Hiyo ni muda wa kutoka midnight, usiku wa manane,
it's from kuanzia midnight, from midnight
mpaka wakati unaoitwa alfajiri.
until dawn, here in the mid, the Lord, he frustrated the army of the Egyptians.
Hapo katikati Bwana aliwafadhaisha jeshi la Wamisri kabla hakujawa alfajiri, kabla ile nyota ya asubuhi haijaangaza, kabla jua halijaanza kuwa na matumaini kwamba sasa jua linatoka,
Before it morning came, before the morning star shone, before the sun rose, Bwana
the Lord frustrated the army of the Egyptians.
alilifadhaisha lile jeshi la Wamisri.
Hear me.
Nisikilize.
Kabla Yesu hajarudi, na sasa tunaamini anakaribia, ili uelewe, Biblia imesema kwa mtini jifunzeni mfano.
Before Christ returning, and now we know he's about to return, for you to understand, the Bible says, learn from the tree.
Angalia yanayotokea Israel.
Look what is happening in Israel.
Hii inaonyesha Yesu karibu anakuja.
Jesus is about to come.
Huu ni wakati ambao ndio Bwana aliwafadhaisha jeshi la Misri.
It is the time now that the Lord, he frustrated the army of Egypt.
Unaona mambo hayaeleweki makanisani, it's because of the time.
Things are not good in churches. Ni kwa sababu ya nyakati.
Unaona mambo hayaeleweki maserikalini, it's because of the time.
Things are not good in the government. Ni kwa ajili ya majira.
Wafanya biashara hawaelewi what is happening, it's because of the time.
What happened in the business part? Ni kwa sababu ya majira.
Lakini sikiliza, fear not, the Lord will make sure the Egyptians will never catch up with you.
But listen, usiogope. Bwana atahakikisha hawa Misri
They will never come and take you.
hawatakukaribia hapo ulipo. Hawatakaa kuja na wakuchukue.
You will be separated from them.
Utatengwa nao, utawekwa na mkono wa Bwana katika masaa yote haya.
You will be kept by the hand of the Lord. Oh, this hour, it is a terrifying hour.
Ni saa la wakiwa na farasi ya vita, wakiwa wanaogopesha, wanataka waje, lakini Bwana hataruhusu hawa Misri wakukamate.
Fierce. They want to come, but the Lord will never allow the Egyptians to catch up with you. Say amen, somebody.
Sema amina.
The Bible says in 1 Peter chapter 1 verse 5, we shall be kept till his coming by his power.
Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza 5, tutatunzwa katika mpaka anaporudi kwa nguvu yake.
We shall be kept. We shall be kept.
Tutawekwa, tutawekwa, tutalindwa, tutalindwa with the power of God until he returns.
We shall be kept. Tutalindwa na nguvu za Mungu mpaka atakapokuja. You are under his keeping.
Uko katika ulinzi wake, umelindwa na nguvu ya Mungu.
You are kept by the power of God. Fear not of the rise of witchcraft.
Usiogope wanavyoinuka wachawi, usiogope
Fear not of the rise of crimes.
wanavyoinuka maovu kila mahali.
Everywhere, hope is like it's gone.
Tumaini ni kama halipo, bali usiogope, unalindwa na nguvu ya Mungu.
But fear not. You are kept by the power of God. Yes, the Bible says, the angel said, when everywhere was death, say, touch not the oil, touch not the wine.
Biblia inasema, malaika anasema palivyokuwa na mauti kila mahali, anasema usimguse mafuta, usiguse mvinyo.
Kulikuwa na sauti ya malaika.
There was sound of an angel in the book of Revelation when there was death everywhere.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo, wakati kuna mauti kila mahali, malaika akasema, wewe uliyepewa mamlaka ya kuua na kuharibu, usiaguse mafuta, usiguse divai.
The angel said, you're given the authority of killing and destroying. Don't touch the anointing. Don't even touch the wine.
Mafuta na divai ni ishara ya kanisa.
Wine and anointing is a sign of a church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Worry not, they will never touch you.
Usiogope, hawatakushika wewe.
Worry not, they will never harm you.
Au usiogope wewe, hawatakudhuru.
They are commanded, touch not my anointed ones, do them no harm.
Wameamriwa wasimguze mpako wa mafuta wangu, wala msiwadhuru.
Hallelujah. You are the anointed of the Lord.
Haleluya! Wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, ndio maana unaitwa Mkristo.
That's why you are called a Christian. You are the anointed of the Lord.
Wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, ndio maana unaye Roho Mtakatifu.
That's why you have the Holy Spirit. You are the anointed of the Lord.
Wewe ni mpaka mafuta wa Bwana.
Say hallelujah.
Sema haleluya, sema amina, tena haleluya.
Shout amen. Again, hallelujah. Again, amen. You are the anointed of the Lord.
Wewe ni mpako mafuta wa Bwana, usiogope.
Fear not. Wachawi hawatakufikia.
The witches cannot reach you.
Wanga hawatakuweza.
They shall not reach you.
Freemason hawatakuweza.
Freemason cannot overcome you.
Satanists, pamoja na historia zote unazosikia na masimulizi ya matisho unayoyasikia, they are no, yani hawafikii ulivyo.
Wao waabudu shetani. With all the history we hear and all that you hear, they cannot come where you are.
They have no match with you.
Hawatakufikia ulivyo.
They can't do anything.
Hawezi kufanya lolote.
Oh, say amen.
Sema amina.
Say again amen. Ni kama gari la uwezo wa kwenda kilomita 180 kwa saa.
It's like a car that can go 380 kilometers per hour.
Liseme nataka kupambana na gari linaloenda kwa kilomita 300 kwa saa.
You say you can do the car that can go 360 kilometers per hour. If you accelerate in what way?
The maximum is 180.
Mwisho wako ni 180.
Lakini huyu maximum is 300.
Huyo ni 300.
He will outrace you always.
Lazima atakushinda tu.
Hao ndio walio watu wa Mungu.
Those are the children of God.
Watu wa Mungu mara nyingi mnaogopa.
Many times we fear.
Lakini sikia, yani yule shetani ambaye alikuwa ni malaika anayemtumikia Mungu akaasi, yeye ndiye amekuwa mkuu wa ulimwengu mwingine unaoitwa giza.
Listen. You know this devil who was once an angel that was serving God, then he rebelled. He has now become greater of the darkness kingdom.
Hana uwezo.
He has no power.
Is no match with your God.
Wala halinganishi na Mungu wako.
Hawezi.
He can't.
Halafu yule anayeitwa malaika mkuu kwa ufalme wa giza
The one is called an angel in the darkness our power.
ni malaika aliyekuwa chini ya
He was an angel below.
the whole kingdom of the enemy.
Ufalme wote huu wa adui, hata when you compare them, bado hazilingani na ufalme wa Mungu.
Tungelinganisha, no match with the kingdom of God. The angels side are the angels who are higher rank than those angels.
Malaika wa upande huu na malaika wa kiwango cha juu kuliko hao malaika.
Kama wasingeasi, they are not like these ones.
Even when they don't rebel, bado sio kama hawa.
So unachoogopa ni second point,
Why do you fear? Point ya pili, hizo ni giza na wewe ni nuru.
those are darkness and you are light.
And the light shineth, and darkness comprehend it not.
Na nuru inang'aa sana. Giza haliwezi kuielewa.
And light will never be overcome, will never be put, will never be put, will never be extinct, will never be extinguished by that darkness.
Na nuru haiwezi kushindwa, haiwezi kuzimwa, haiwezi kuzimwa. Yani haiwezi kuzimwa, haiwezi kuzimwa na hilo giza.
So why do you fear?
Sasa kwa nini unaogopa?
Why do you fear?
Kwa nini unaogopa?
Ni kwa sababu huombi
It's because you don't pray
ili uwe kweli nuru.
that you can surely be that light.
Amen. Yaani sijui kwa nini leo sasa hata ujumbe wa leo nakuwa hata sijausema, lakini namaliza kwa dakika chache tu.
Few minutes up finishing.
Yes, trust me. Namaliza sasa hivi.
Niamini, namalizia sasa hivi.
For a friend of mine in his journey is come to me,
Kwa sababu rafiki yangu amenifikia kwangu,
and I have nothing to set before him.
sina kitu cha kuweka mbele yake.
And he from within shall answer and say, trouble me not, the door is now shut, and my children are with me in bed.
Na yule ndani akamjibu akasema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nimelala na watoto wangu kitandani,
I cannot rise and give thee.
siwezi kuondoka nikupe.
Yaani huyu ni kama vile watoto walikuwa wamelala godoro moja na yeye.
Children were sleeping on the same mattress with him.
Sasa yeye yuko huku.
He is here.
Ili atoka akafungue mlango lazima waruke watoto.
To leave to go and open, he has to escape the kid and go there.
Itakuwa shida sana.
It will be a problem.
Kwa hiyo afadhali unielewe tu.
Just understand me from here.
Siwezi kutoka, ni usiku.
I can't come out, it's night.
Haiwezekani.
It is impossible.
Nitasumbua watoto.
I'm going to trouble my children.
Nitasumbua mke.
I'll trouble my wife.
Lakini yule bwana hayuko tayari kwa jibu la hapana.
But that friend, he is not ready for no.
Anafanyaje?
What is he doing?
And he from within shall answer and say, trouble me not.
Usinitaabishe.
The door now is now shut, and my children are with me in bed.
Mlango umekwisha fungwa. Watoto wangu wamelala kitandani nami.
I cannot rise and give thee.
Siwezi kuja nikupe.
I say unto you, though he will not rise and give him, because he is his friend.
Nakwambia, ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake.
Yani ule urafiki haukujaliwa sana.
He did not care about that friendship.
Lakini kilichojaliwa anasema, yet because of his importunity.
Lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, asivyoacha,
Importunity. He prayed and prayed and prayed.
aliomba akaomba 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 tena.
He asked and asked and asked. Mwambie mwingine hapana, lakini sio mimi.
Don't tell me no.
Amka nikampe mkate.
Come and give me bread.
Yani yule bwana anaweza akafa nisipompa huo mkate.
He can die if I don't give him the bread.
Amka tu rafiki yangu.
Arise, my friend.
Yani wewe ni rafiki yangu leo kweli, leo kweli unanifanyia hivyo.
You're my friend today. You are doing this to me.
Unanifanyia hivyo kweli Masawe.
You are doing this to me, Masawe.
Unanifanyia hivyo kweli Matonya.
You are doing this to me, Matonya.
Yani kweli Masanja leo umekuwa hivi.
Surely, Masanja, you're becoming like this.
Mwakembe leo.
Mwakembe this.
Mwe, sikuelewi.
Where? I don't understand you.
Amka.
Arise.
Yule bwana anasema huyu jamaa hata kama anataka kulala, usingizi wenye sitalala.
He said, even if I want to sleep, I can't even sleep again.
Yani watu wengine.
Some people.
Kwa kweli sijui ni nini.
Yeah. I don't know what is wrong with them.
Akaamka, akachukua mikate, akampa.
He just woke up and he took bread and he gave the friend.
Because of his importunity.
Kwa sababu ya kutokuacha kuomba,
Because of his importunity.
kwa ajili ya kulazimisha kwake.
Men ought to pray always.
Watu wanapaswa kuomba siku zote.
To pray always.
Kuomba siku zote.
To pray always.
Kuomba siku zote.
And because of importunity, that man was given bread.
Na kwa sababu ya kuomba bila kukoma, yule mtu alipewa mikate.
Don't forget I said it was in the midnight.
Usisahau nilisema ilikuwa usiku wa manane.
Don't forget I said it is like this time.
Nilisema ni kama nyakati hii tulizo nazo.
Sasa hao watu wanaokuja kutaka mkate, wale wanaofanya nao kazi, hao wanaokuja kutaka mkate, wengine ulizaliwa tumbo moja nao, ukanyonya nyonyo moja nao.
People who are coming to want bread are the one you're working with. They are coming to want bread. Others you are born together with them and you breastfed together.
Hao wanakuja wanasema dada, wanasema kaka, mimi kuna hili na hili.
They are coming. They say, oh sister. They say, oh brother. There is this and that.
Lakini ukiwaza tatizo analokuambia halijibiwi kwa fedha.
When you think about it, the issue they're telling you, they're going to be answered by money.
Tatizo analokuambia halijibiwi kwa kumwambia rais.
What they've been telling you, not answered by president.
Tatizo analokuambia linajibiwa kwa nguvu ya Mungu.
What they're telling you, it's answered by the power Of God.
Linajibiwa kwa ufunuo wa neno.
By the revelation of the word.
Sasa unapata wapi?
Where are you getting?
Ni lazima uende kwake aliye naye mikate.
You must go to him that he has bread.
Ni lazima uende kwake aliye nayo mafuta.
You must go to him that he has the anointing.
Lazima uende kwake
You must go to him
aliye nayo divai, ili uchukue ukawape wenye njaa.
that he has this wine so that you can take and give the hungry ones.
Katika Mwanzo sura ya 41 mstari wa 55, Biblia inasema njaa ikawa kuu sana juu ya Israeli.
Genesis 41 and verse 55. Upon Israel.
Na mstari wa 56, wale watu wakaenda kwa Farao, lakini Yusufu akaifungua ghala.
56. Those people, they went to Pharaoh. But Joseph, he opened up the store.
Kwa hiyo dunia nzima ikapata mkate, kwa sababu Yusufu alikuwa nao tayari.
The whole world, it got bread. Because Joseph, he had it already.
Na Yusufu ni mfano wa Yesu.
He is the name of Jesus.
Sikiliza wana wa Mungu, Yesu alisema mimi ndiye mkate utokao juu.
Listen to me, sons of God. Jesus said, I am the bread that comes from above.
Alisema mimi ndio maji ya uzima, yeyote atakayeninywa hatakuwa na kiu tena.
I am the living water. Whoever drank from me, they shall thirst no more.
Yeye alisema mimi ni uzima na mimi ni ufufuo.
He said, I am life, resurrection.
Lakini Yesu ametaka wewe na mimi tuwape wenye njaa huo mkate ambao ni Yesu mwenyewe.
But Jesus, he wants you and I to give the hungry one the bread that is Jesus himself.
Wakati wa kitabu cha Mathayo sura ya 14, mahali fulani hapo Yesu anawaambia wanafunzi, wapeni ninyi kula, hawa wana njaa, wasiende hivi walivyo, wapeni ninyi kula.
In the book of Matthew, chapter 14, a place there, Jesus is telling the disciples, give them to eat. They are hungry. Not to go the way they are. Give them to eat.
Mungu anatarajia wewe utawapa kula, walio wagonjwa uwaponye, walio hawana furaha wape furaha, walio hawana amani wape amani, walio na shida za rohoni wajibu.
God is expecting you to give them to eat, to heal the sick, to provide joy, provide peace, to be answered.
Mungu anatarajia uwe na mkate.
He expects you to have the bread, having the anointing, having the wine.
Mungu anatarajia uwe na mafuta. Mungu anatarajia uwe na divai. Lakini utaipata wapi?
Where will you get them?
It's when you pray.
Ni pale unapoomba.
Mtu wa Mungu, amka uombe.
Son of God, arise and pray.
This is a cry.
Hiki ni kilio, sio kilio changu, ni kilio cha Roho.
It's not my cry. It's the cry of the Spirit. It's a cry.
Maana ni kilio.
Hii ni mbiu.
It's a cry.
Roho wa Mungu anakuita kwa maombi.
The Spirit of God is calling you to praying.
Ni wakati wa kuchukua miji kwa ajili ya ufalme.
It's time to take cities for the kingdom.
Ni wakati wa kuchukua eneo la biashara fulani kwa ajili ya ufalme.
It's time to take the time of this business for the kingdom.
Ni wakati wa kuteka eneo fulani la taaluma kwa ajili ya ufalme.
It's a time to take this opportunity of profession for the kingdom.
Hautateka bila kuamka kivita, ukaombe ufalme wa Mungu uje.
You won't take them without waking up in a battle to pray the kingdom of God to come.
Mwana wa Mungu na kuagiza kwa uweza wa Roho Bwana, sio wakati wa kukaa, sio wakati wa kupumzika, ni wakati wa maombi.
He's telling you for the power of the Holy Spirit. No time to sit, no time to relax. It is time to pray.
Uombe ufalme wa Mungu ujengwe, uombe ufalme wa Mungu uongezeke.
Pray the kingdom of God to come. The kingdom of come to overcome.
God wants you to advance the kingdom.
Mungu anataka uongeze ufalme.
God wants you to advance the kingdom.
Mungu anataka uongeze ufalme.
God wants you to advance the kingdom.
Anataka uongeze ufalme.
Hivi umejua kwamba ni kwa nini hata kama sasa mitume wamekuwa wengi na manabii wamekuwa wengi, lakini impact yao ukilinganisha na miaka iliyopita ni ndogo,
You know why? There are many, many prophets, apostles now, and many prophets too. But their result, comparing to other years, it is very minimal.
pamoja na wingi wao.
Even if there are many of them.
It's because the church is not praying.
Kwa sababu kanisa haliombi.
Ili mitume wawe na impact inayotakiwa, the church must pray.
For them to have any impact, kanisa lazima liombe.
Ili manabii wawe na impact inayotakiwa, the church must pray.
For prophets to have those impact that is needed, kanisa lazima kuomba.
Watu wengi wanadhani mkubwa kwenye ufalme labda ni mtume.
Many think the one who is great in the kingdom is maybe a prophet.
Weka kosa kwenye hicho, sio?
That is a fault. Mm-mm.
Watu wanadhani mkubwa labda ni mchungaji.
They think everyone is just a pastor.
Weka kosa.
Put a fault there.
Labda ni nabii.
Yeah, it's a prophet.
Weka kosa.
Put a cross.
Kwa sababu Mungu wakati ule alipokuwa na mambo duniani, hakuwa anashuka duniani na kudiscuss na mtume, wala kudiscuss na nabii, wala kudiscuss na mchungaji, wala mwinjilisti au mwalimu.
God at that time, when he has things in the world, he didn't come and discuss to man, to discuss the prophet, to discuss the pastor, or evangelist or anyone.
Mungu alikuwa anashuka na ana discuss na intercessor,
God, he discussed na waombaji,
because they are on the office of the priest.
kwa sababu wapo katika ile ofisi ya kuhani.
Hata tunavyookoka, mpango wa Mungu sio ili tuwe mitume.
Even when we are born again, plan of God not to become apostles,
Mpango wa Mungu sio ili tuwe manabii.
not to become prophets,
Mpango wa Mungu ni ili tuwe makuhani, tena makuhani wa kifalme.
for us to become priests, the royal priests.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hao wanayo siri ya Mungu.
They have the secrets of God.
Mungu hushuka akawapa siri zake.
God comes and gives them his mysteries.
Natamani wewe uliamini neno la waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
I desire for you to believe the word of Petro. First Peter 2 and verse 9.
Wewe ni kuhani tena wa kifalme, kuhani anayewezesha ufalme uongezeke, sio anayeona sawa maadamu watu wamekuja tu.
You are a priest, a royal priesthood that is being enabled the kingdom to advance, not to see it okay. As long as men have come,
Hata namna yao ya kuwa na Mungu sio sawa.
the way being God is not right.
Anaona sawa, lakini kuhani ni mtu anayetaka ufalme wa Mungu uongezeke kwa jina la Yesu.
It's like okay. But a priest, he wants the kingdom of God to be advanced in the name of Jesus.
Mungu ainue watu watakaoivamia Tanzania kwa ajili ya wokovu, watu wabatizwe.
God will raise people that will invade Tanzania for salvation. People to be baptized.
Sioni umati wa watu bahari ya Hindi wakibatizwa, ila naona umati wa watu kwenye mikutano.
I don't see multitude of people. People be baptized. I see multitude of people in conferences.
Wao una kiwango cha watu wanaokuja kwa Yesu
People coming to Jesus will increase.
tutakapoomba.
It's when we pray.
This is a battle cry.
Hii ni mbio ya vita, mbiu ya vita.
Pray, man of God.
Omba.
Pray, woman of God, to advance the kingdom.
Omba mwanamke wa Mungu. Kuongeza ufalme wa Mungu.
Ndio.
Yes.
Hata kama tungekuwa maelfu hapa, hatupaswi kukaa tukarelax.
Even if we are 1,000 here, we're not supposed to just relax here and relax.
Na sasa tuko wachache hivi, bado tunakaa tunadhani tumefika.
We are just very few now. We are still thinking we have already reached.
No.
Mm-mm.
Let's pray.
Embu tuombe.
Let's pray.
Tuamke tuombe.
Tuwape watu wenye shida ya mkate.
Let people needing of bread, bread.
Fungua ghala.
Open your stores.
Hivyo ndivyo vipawa ulivyo navyo, lakini ili vifanye kazi inavyotakiwa.
That are the gifts you've been given. For them to work how they're supposed to work.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, and pray.
Omba.
Pray.
Anasema wapeni ninyi chakula.
You give them food.
Watu wa Dodoma wanahitaji neema ya Bwana, hawataipata bila wewe kuomba.
People of Dodoma, they need the grace. They won't get without you praying.
Mchungaji, tuache kufanya biashara.
Pastor, should we stop working?
Fanya biashara huku naomba.
Yes, do your business as you pray.
Tuache kusoma, soma huku naomba.
Should we stop going to school? Study as we pray.
Tuache kulima, lima huku naomba.
Should we stop farm? Farm as you pray.
Fanya hivyo.
Do that.
Hata aliyeko madhabahuni akihudumu kama mimi, omba.
They were in the altar ministering and ministering. Pray.
Maana kuna wakati tunafanya kwa mazoea tu, lakini hatuombi.
There are times we do like familiarity, but we don't pray.
Kwa namna hiyo usiseme tunajenga ufalme, labda tunajenga himaya zetu wenyewe.
That way, don't say we're building the kingdom. We are building our own territories.
Listen to me, man of God.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Listen to me, woman of God.
Nisikilize mwanamke, mwanaume wa Mungu.
You need to pray.
Unahitaji kuomba.
Men ought to pray always.
Watu wanapaswa kuomba siku zote.
Tuombe.
Pray.
Tuombe.
Pray.
Yesu amesema akawaona makutano ni kama hawana mchungaji.
Jesus said, he saw great multitude. It's like they had no pastor.
Akasema ombeni Bwana wa mavuno
He said, pray. The Lord of the harvest to send the laborers
atume watenda kazi kwenye shamba lake.
in his great field.
Oh, what a time.
Nyakati ya namna gani hii?
We need to pray.
Ndugu, tunahitaji kuomba.
Mtu wa Mungu, omba.
Mtumishi wa Mungu, omba, pray.
Hata hao unaoona wako juu wanahitaji kuombewa, la sivyo utawaona wako chini.
The one you see them very uplifted, they need to be prayed for, or else they're going to be put down.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
That is the bread
Huo ndio mkate utakaowapatia wale wenye uhitaji.
you shall offer the needy. Come for teachings in the evening, wakati wa jua kupunga.
Njoo kwa ajili ya mafundisho jioni. The time of the sun.
Wakati wa jua kupunga jioni itakuwa na somo zuri sana.
In the evening come.
Don't miss.
Tafadhali usikose.
Lakini siku ya Jumanne Kwa sababu tupo kwenye haya maombi, nitakuwa na somo refu sana la maombi, ili siku ya Alhamisi uombe like never before.
On Tuesday, I'll have a very long message and prayer too. So as on Friday you can pray kama vile hujawahi kuomba.
Ufalme wako Baba uje na mapenzi yako yatimie.
Father, your kingdom to come and your will be done.
Na Ijumaa uombe.
And on Friday too, come and we pray.
Tutakutana hapa saa 1 mpaka saa 6.
We'll meet here at 1 until 12.
We shall be praying together.
Tutakuwa tukiomba hapa pamoja.
Maombi ya pamoja ni mazuri zaidi ya maombi ya mmoja.
A prayer of many people is good than the one person.
Lakini ile ni kwa ajili ya kupeana moto ili ukaombe mwenyewe.
It is only to give fire. So as later you can pray yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiishie kupeana mamoto na mtu wako, sijui.
Don't just give fire to only your partner.
Peana moto hapa madhabahuni.
Divide your fire in the altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Peane moto wa Mungu
Divide power
kama kuni, uendelee kuwaka kwa ufalme wa Bwana.
just like a gathering. The fire to keep on burning for the kingdom of God.
Rise on your feet.
Simama katika miguu yako.
Yes, rise on your feet. I'm sorry I ate some of your time, but it was worthy.
Simama katika miguu yako. Samahani, nimetumia muda wako.
It was worthy.
Ile ilikuwa inatakiwa, ile stahili.
Just reminding you.
Ile ilikuwa tunakukumbusha na kutia pia moyo.
Just encouraging you. Yes, to pray.
Ndio. Kuomba.
To pray.
Kuomba.
Hatuombi kwa sababu mume anakutesa.
We don't pray because your husband is tormenting you.
Hatuombi kwa sababu watoto wameasi.
We don't pray because kids are rebelling.
Tunaomba ufalme wa Mungu uendelee.
We pray the kingdom of God to increase.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
To have dominion.
Kuwa na umiliki.
Kwenye mtaa wako kama kuna wezi, wewe kama a person of authority umewaachia nafasi.
If there are thieves in your street, wewe kama mtu wa mamlaka, you have given them the opportunity to do so.
Kwenye mtaa wako kama kuna wachawi na mpaka wanakuja ndani mwako, umewaachia nafasi.
If there are witches in your street, until they come to your even house, you have given them opportunity.
Kill them by your prayers.
Waue by your prayer, kwa maombi yako.
Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Don't leave a witch woman to live.
Kill them by your prayer.
Waue kwa maombi yako.
Yes, to kill them is not necessarily they die.
Ndio. Sio lazima kuwaua kwamba wafe kimwili hivi.
They fail to do witchcraft.
Wanashindwa kufanya uchawi wao.
That means they are dead.
Inaonyesha kwamba hapo wamekufa.
Do you understand?
Je, unanielewa?
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands.
Sema maneno haya: Mungu Baba, unisamehe kwa kutokusimama kama administrator wa dunia hii, maana ulisema nitawale na kumiliki baada ya kuwa nimeoshwa kwa damu. Unatarajia niwe kuhani wa ufalme, lakini mimi nimekuwa mtoto naye kimbia huku na huku kutafuta msaada, wakati nilipaswa nisimame kama mlinzi, nisimame kama manager, nikimpa kila mtu posho yake kwa wakati.
Niwe kuhani wa ufalme, lakini mimi nimekuwa mtoto nayekimbia huku na huku kutafuta msaada, wakati nilipaswa nisimame kama mlinzi, nisimame kama manager, nikimpa kila mtu posho yake kwa wakati.
Baba, unisamehe kwa jina la Yesu.
Baba, unisamehe kwa jina la Yesu.
Naomba unipe kuanza upya.
Naomba unipe kuanza upya.
Nitasimama kama kuhani wako.
Nitasimama kama kuhani wako.
Unisamehe pale nilipojidharau, nikadhani kwa kuwa mimi sio mtume, kwa sababu mimi sio nabii, labda sina umuhimu kwenye ufalme.
Unisamehe pale nilipojidharau, nikadhani kwa sababu mimi sio mtume, kwa sababu mimi sio nabii, labda sina umuhimu kwenye ufalme, lakini nimeelewa hata mitume watasimama kwa maombi yangu, hata manabii watafanya majukumu yao kwa maombi yangu, hata wachungaji watasimama kwa maombi yangu, wafanyabiashara watafanikiwa kwa maombi yangu.
Lakini nimeelewa hata mitume watasimama kwa maombi yangu, hata manabii watafanya majukumu yao kwa maombi yangu, hata wachungaji watasimama kwa maombi yangu, wafanya biashara watafanikiwa kwa maombi yangu. E Mungu Baba, nipake mafuta ya ukuhani kwa maombi katika jina la Yesu.
E Mungu Baba, nipake mafuta ya ukuhani kwa maombi katika jina la Yesu.
Nipe mzigo, nipe maono, niwe chombo cha ufalme mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Nipe mzigo, nipe maono, niwe chombo cha ufalme mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Pata maombi ya mchungaji Catherine. Rikatari arabakosinde rikando na rimakasanda yekonda noramakulira robo sakatari arababo yekonda riabagozinde yekonda riorabagozige yakatari arabakosanda rekondo rababoza gendo na rimagazanda yakanda na ramakulira oria makos.
Randore. Hebu mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako. Rakantari abasika. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako ikiwa umesikia sauti ya Mungu imenena nawe katika asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako tafadhali. Mwambie.